Tumpigie Papa makofi. Praise the Lord. Hata mimi ninasoma mwenzenu. Haleluya. Ya, nasoma, usinione hivyo sisomi, nasoma sana. Naendelea sana. Lakini naomba mtuombee wanaosoma, tuna shida mingi. Sitaki niseme kwamba niliona dust. Mimi nimeona majivu. Leo ningelitaka tu discuss kitu ambacho ni jambo, ni topic ambayo tumezungumza tangia tukiwa pale watoto wa kiroho nini, na tumesikia tangu miaka yote tuliposikia Ukristo, na ninaona ni muhimu sana kwangu na kwako tukijua. Praise the Lord. Mwambie jirani tunataka kuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Mwambie jirani tunazungumzia Roho Mtakatifu. Na kisha ushamwambia hivyo, muulize wewe unajua Roho Mtakatifu ni nini? Nakumbuka mara ya kwanza nilipokuwa nikizungumzia hili neno mwaka wa 1991, tulikuwa mahali panaitwa Mamba, nilikuwa nikifundisha kanisa la Mkonje kwa mchungaji Kusero. Na nilipoanza hiyo topic I was sick. Nakumbuka nilikuwa nafundisha aina tatu za roho, roho wa Mungu, roho wa mwanadamu na roho wa shetani. Nilipoanza kusema roho wa mwanadamu, maana nilianza na roho wa mwanadamu, paliingia mchawi amebeba pilipili, tunguja, sijui na pembe na nini, akaja direct kwa madhabahu. Badala ya watu wanisafe, wanaanza kusema leo ni practicals. Haleluya. Hebu fikiria umesimama na microphone, haya mchawi amekuja direct. Wazee wameketi wanacheka, wanasema leo ni practicals. Sitasahau hiyo siku, ni miaka mingi, 1991, si ni zamani eh? Lakini we, hiyo siku niliona practicals. Praise the Lord. Na sioni haya hata nikifundisha pakija practicals bado nitafundisha tena. Praise the Lord. Maana yule mganga mzee alisema, aliulizwa umetumwa na nani? Anasema nimetumwa na Bwana Yesu. Kuja kufanya nini? Kukunyamazisha wewe. Amen. Na kulikuwa bwana mwingine alikuwa mchangamfu sana, akamwambia ngoja nikuonyeshe Yesu vile anafanya. Akafanywa. Alipofanywa akasema nipeni maji ninywe, sitathubutu kwenda tena madhabahuni. Na hakupewa maji, aliambiwa kunywa kwako maji. Praise the Lord. Praise the Lord. Roho Mtakatifu. Mwambie jirani Roho Mtakatifu. Asisikii sauti ya watu wengi, nasikia sauti kidogo. Tafadhali tuongee kwa uhuru, just be free. Kama unasikia unasukuma, sukuma kwa nguvu, sema Roho Mtakatifu. Wanasaikolojia, maana nimesoma psychology kidogo katika masters. Wanasaikolojia wanasema kwamba wakati wowote mwanadamu akitoa sauti, ametoa vitu viwili. Moja, umetoa uoga. That's why ukikuta nyoka unasema mama, sauti hiyo ikitoka nyoka umuogopi tena, lakini ukinyamaza utaanguka hapo. Wakati ukiongea, wakati ukitoa sauti, unajaza mwili wako na ujasiri. Guza jirani, mwambie hata kama uko mgonjwa, ongea upone. Hata kama una njaa ukiongea unapata kushiba. Ukiwa wewe ni mtu unanyamaza nyamaza, utasikia njaa mpaka masikio yume. Amen. Ikiwa uko mgonjwa utaanza kufikiria vile utakufaga. Ukiongea utasahau ulikuwa ukufe. Praise God. Ikiwa ulikuwa umeambiwa ukifika nyumbani ufunganye uende kwenu, ukiongea utasahau ulikuwa waenda kwenu. Ukinyamaza utafunganishia hapa hapa. Guza jirani mwambie usiende, kaa. Unaona ongea bado mtikize, mwambie ninasema usiende, kaa. Haleluya. Siku moja tulikuwa tumeangana na mchawi, tuuane. Tufanye nini? Tuuane, si tuoane. Nyinyi mnaongeaje? Tuuane. Guza jirani mwambie hawakuwa wanaoana, ni kuuana. Nimesikia wengine wamegeuza lugha wanasema muoane. Hebu. Na tulikuwa tuuane asubuhi saa 4. Kwa hivyo tukaagana jioni jioni, akaniambia tuone wewe huyo Yesu wako na hii nguvu zangu, nani mwenye nguvu? Maana tunakutana uwanja fulani, watu wote wako hapo, tuone nani ataanguka afe. Na watu wakanihakikishia kwamba hakika Michael utakufa. Ukosi kufa hata ufanye nini. Ni vizuri kujaribu mambo. Mimi nilikuwa interested kwanza nijue mtu akikufa anakaaje. Vile Najua sijui, lakini mimi nataka nijue kweli naweza kufa. Hebu niende. Na kwa hivyo tukapangana na mchawi akaenda kutengeneza tunguru na mimi nikaenda kuomba. Lakini bahati mbaya nilisahau kuomba nikalala. Nikafanya nini? Nikalala. Niliamka saa 2 nikiamshiwa chai. Na tunauana saa ngapi? Kweli nitaomba muda wa kutosha? Guza jirani mwambie kama ni ungefanya nini? Ungeahirisha vita ama ungeenda vitani? Ungeahirisha vita ama ungeenda vitani? Na hapo hapo kabla sijatoka nje ninawe macho, mchawi akatokezea. Karibu nimwambie bado ni saa 4, mbona umefika mapema? Na alikuwa analia. Sasa ukitaka, nani anataka nimwambie vile kuliendea baada hapo? Nani anataka nimwambie vile nilikufaga? Nataka nimwambie vile nilikufa? Mtaongeza sadaka au muongeze? Ama niteka, hakuna kitabu ya bure. Haleluya. Tunazungumza juu ya nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Hilo ndilo mwanzo, ndio utangulizi. That is the introduction. What is the Holy Spirit? Haleluya. Kama kuna somo ambalo lina matata makubwa kwa walimwengu, mojawapo ni hilo linaitwa Roho Mtakatifu. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 ya kwamba walimwengu hawawezi kumkubali wala kumpokea kwa sababu hawamjui wala hawamuoni. Praise the Lord. Kwa hivyo mtu ambaye hajaokoka sawa sawa hawezi kukubali Roho Mtakatifu wala hawezi kumpokea kwa sababu moja, ulimwengu unaona kitu ndio ukipokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hivyo kama kuna mahali wanathiolojia wana matatizo makubwa kusoma ni kuhusu kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiyunani anaitwa Pneuma. Pneuma. Wala inaandikwa PNEU kama vile pneumonia. New. Kwa hivyo tunamuita pneuma ama pneuma Kigiriki. Pneuma ina tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ya pneuma ni upepo. Amen. Amen. Upepo unaovuma Kigiriki unaitwa pneuma, Kizungu unaitwa wind, Kikamba unaitwa ukungi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Kigiriki Roho Mtakatifu anaitwa pneuma. Na kwa hivyo Wagiriki, Wayunani wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni aina ya upepo. Upepo ule unaovuma ukatikisa miti, upepo unaovuma ukapiga mawimbi ya bahari, upepo unaovuma ukasikia hewa nzuri. Wanasema Roho Mtakatifu ni kitu aina ya upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tafsiri ya pili ya pneuma ni mawazo ndani ya akili. Na ndio wasomi wakasema pneumonia ni ugonjwa wa wapi? Wa akilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pneuma wanasema ni kitu ambacho kinahusu uhai, kupumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo makanisa mengi na watu wengi ukimuuliza Roho Mtakatifu hawezi kukupatia tafsiri iliyo sawa sawa. Lakini mimi nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza 2. Unaweza kunisomea ukipata? Mstari wa 2. Soma haraka tu. I know we are very fast readers here, sir.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amen. Dunia ilikuwa ukiwa na tupu na imejaa giza, lakini Roho wa Mungu alitulia wapi?
Juu ya maji. Kwa hivyo wazi hapa kwamba kuna kitu kinaitwa roho. Dunia ilipokuwa haijatengenezwa, ilipokuwa formless, the spirit of the Lord was still there. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana alikuwa ametulia kabla ya mianzo yote kuanzishwa. Before the beginnings of everything, the spirit of the Lord was still there. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Wakati tunaposema ninataka Roho Mtakatifu, si roho mwingine, ni huyo huyo aliyekuwa kabla ya mianzo ya dunia, aliyekuwako kabla ya Adamu na Hawa, aliyekuwako kabla ya bahari na jua kuumba. Huyo huyo Roho ndio huyo huyo tunayezungumzia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, mwenye maarifa, mwenye hekima, mwenye nguvu na yuko kila mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Roho Mtakatifu, nataka nikupatie hizo vitu vitatu ukamate haraka. Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Sema kwa sauti kubwa. Ndio unakuta mtu anajazwa hapa na mwingine anajazwa Russia, mwingine anajazwa China na Roho Mtakatifu yule yule. Kwa sababu yuko kila mahali, yuko kila mahali. Ukiongea na ndimi hapa, Kikuyuni wanaongea na ndimi za huyo huyo Roho. Tukiongea na ndimi hapa, Tanzania wanaongea na ndimi. Ukifika South Africa wanachapa ndimi. Ukienda Nigeria wanaongea na ndimi za huyo huyo Roho, maana yuko kila mahali. Haleluya. Sasa katika maneno ya kithiolojia tunasema ako omnipresent. Omnipresent. Yuko kila mahali. Na hiyo ni sifa za Mungu. Mungu yuko kila mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Shetani hayuko kila mahali. Halo. Malaika hayuko kila mahali. Na kwa sababu shetani ako katika klasi ya malaika, hayuko kila mahali. Lakini ana wawakilishi kila mahali, wanaitwa mapepo. Unaelewa lakini? Mnaelewa hapo mahali? Mnaelewa hapo mahali? Mapepo wako katika kategori nyingi. Lakini the underlining word ni kwamba they are evil spirits. Zina majina mengi, kuna mizuka. Ulize jirani, unajua mzuka? Unajua mzuka? Mapepo yanayochukua sura za watu wa kwenu ndio inaitwa mizuka. Yaani unasema fulani amenitokezea usiku akaniambia niende nikatengeneze kaburi ya mama, huo unaitwa mzuka. Lakini ukweli ni kwamba ni evil spirit, sio mamako wala nani. Halo? Wangapi washasikia watu wameambiwa wakatengeneze wakafagie kaburi? Wangapi? Sisemi mshaambiwa muombe, lakini mshasikia watu wakisema hivyo, si ndio? Wameambiwa waende wakapande maua, wameambiwa wapake kaburi rangi, wameambiwa wachinje kaburini. Hiyo inaitwa mizuka. Na mizuka ni mapepo yanayochukua sura ya mtu. Amen. Haleluya. Sasa hizo spirits, hizo mademons ni wakilishi wa chairman ambaye anaitwa Ibilisi Shetani. Kwa hiyo shetani akiwa Marekani, Kenya hakuna shetani, kuna mapepo ya shetani. Tunaelewana hapo mahali? Ni kama vile Rais Kenyatta akiwa Nairobi hayuko Ukunda, lakini kuna machifu. Tunaelewana hapo mahali? Ukikosea jioni atakuwa ameambiwa, maana chifu yuko hapa, atakuja kusema alafu mpigie simu. Ndivyo mapepo wanaoperate. Lakini ni tofauti na Roho Mtakatifu. Ai, ai, sema amina. Ni tofauti na nani? Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako mama ndio aliye mama mwingine huko Taiwan. Huyo huyo Roho. Hallelujah. He's so superior. He is everywhere. Kila mahali. Akauliza niende wapi nijifiche uso wa Bwana? Maana nikienda kuzimu yeye yuko.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mlokole yoyote lazima atamani roho, kwa sababu ukiwa na roho you are superior to Satan. Because Satan is regional. Ako area fulani. Akiwa ameenda kutembelea Wataita, Ukambani hayuko. Lakini ukiwa na roho hapa uko mpaka Marekani. Hallelujah. So you become superior. And that's why maandiko inasema maana aliye juu, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye duniani. Are you getting some sense in this? Mnashika hiyo sense? Aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko nani? Aliye duniani. Nani ako duniani? Nani yuko duniani? Mfalme wa dunia ni nani? Ni Ibilisi, Shetani. Kwa hivyo roho ambayo tumewekwa ndani yetu ni mkubwa kuliko Shetani. Na kwa sababu hiyo haupaswi kuogopa mchawi. Guza jirani mwambie wacha uoga. Haupaswi kuogopa devil worshipper. Guza jirani mwambie usiogopange devil worshipper. Mwambie kunywa kahawa naye. Mwambie wewe ni kijana wa kiatu. Sio guza jirani mwambie huyo ni kijana wa viatu. Yaani wa kunipanguzia viatu. I'm too superior. Maana mapepo ni wadogo, maana ndani yako kunaishi nani? Kunaishi Roho wa Mungu, the senior of all creation. Hallelujah. Kuna kitu nataka nijenge ndani yako isipokuwa sijui kama unakitaka. Guza jirani mwambie mbona hutaki kujengwa? Muulize jirani unataka kujengwa kweli? Muulize jirani unataka kujengwa sana? Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko kila mahali. Uende chooni yuko hapo hapo. Nishaona watu wengine wanasema inabidi nikiomba nivae nguo kama ulikuwa ni usiku, maana Mungu asije akanikuta niko uchi. Huku ana habari hata bila nguo alikuweko. Gusa jirani mwambie tabia mbaya. Ilibidi nioge ndio niombe. Hujui kwamba we ni matope na ndiye alikutengeza matope. Uweza kuosha matope kweli? Hauwezi osha matope. Leo umetengeneza kitu na matope alafu uoshe, si itaishia majini. Gusa jirani mwambie tumia akili vizuri. Aliye wa thamani si huo mwili, ni aliye ndani yako. Usikii Bwana, aliye ndani yako sio huu weupe wako, ni aliye ndani yako. Haleluya! Ukimtambua huyu, kila every other thing becomes a small person. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Now I give you the second quality of the Holy Spirit. Nimesema ako kila mahali. Kila mahali uendapo, umezingirwa na wakora, Roho yuko hapo hapo. Umezingirwa na matatizo, Roho yuko hapo hapo. Popote ulipo, there is a spirit of the Lord. Hallelujah. And I give you the second attribute. Ya pili, Roho wa Mungu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Gusa jirani mwambie Roho wa Mungu si ana uwezo wote. Anaweza yote. Maana huyo Roho, Bible inasema ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu, kila kitu, kila kitu naona Roho wa Mungu alikiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Alikuwa ametulia juu ya maji wakati dunia haikuwa na sura. Roho wa Bwana alikuwa tayari akingojea on your marks aanze kuumba vitu. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akasema nataka kuwe na samaki. Roho akafanya samaki. Nataka kuwe na bahari. Roho akafanya bahari. Nataka kuwe na mbingu. Roho akafanya mbingu. Maana ni muumba wa vyote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kithiolojia hiyo tunamuita omnipotent. Omnipotent. Potent means power, explosion, great creation. Omnipotent. Omni katika lugha Si museme na raha. Mbona mna wasiwasi? Ama mnafikiri na wadanganya haki? Kuna watu wasema haki mtu ni karongo. Mwambie jirani anakuambia ukweli. Roho wa Bwana ana nguvu zote. Haleluya. Ana nguvu. Shetani hana nguvu zote. Nguvu zake ni kiasi. Sitaki nikudanganye ati nikwambie shetani hana nguvu, ni uongo huo. Na mtu yote utakayesikia akisema shetani ni mjinga, anafanana na nyanyake, huyo hajui maandiko. Shetani hana nyanya. Guza jirani mwambie shetani hana kitovu. Ah, siasikii. Guza jirani mwambie shetani hana kitovu. Labda kama haelewi na kitovu, mwambie kikwenu kitovu ni nini? Haleluya. Kwa hivyo kama hana kitovu hawezi kuwa na mkwe, hawezi kuwa na nyanya. Sasa watu hawajui neno, nasikia shetani na mkwe wake wanaringa. Si kweli, hiyo sio andiko, ni utamu wa wimbo. Halo, guza jirani mwambie ni utamu wa wimbo huo. Kama ule mwingine alisema mbinguni kuna nyama, kuna nyama choma huko. Ni utamu wa wimbo, lakini mbinguni hakuna nyama choma. Guza jirani mwambie hebu tusaidishe hapa. Na unapita watu huko kuna nyama choma huko. Wafikiria kuna nyama choma eh? Utamu wa wimbo. Kuna peremende huko wapi? Hello. Guza jirani mwambie ni nyimbo za Sunday school, si za mtu kama wewe. Ukiambia Sunday school kuna peremende hawezi anguka mpaka wafikie peremende. Lakini wewe mtu mzima usitishike kusikia kuna nyama choma. Mbinguni hakuna nyama choma na nini. Haleluya. Haleluya. Na unaposikia mtu akisema shetani ni mjinga, anakudanganya, si mjinga. Halo? Halo? Guza jirani mwambie unadanganywa, si mjinga. Haleluya. Ukisikia akisema shetani na mama mkwe, mwambie si kweli, hana mama mkwe. Lakini kuna kitu nataka umwambie. Ukimaanisha, mwambie Roho wa Mungu ana uwezo mkubwa kuliko shetani na nguvu zake zote. Maana Roho wa Mungu ni Mungu. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema hiyo kwa kitheolojia inaitwaje? Omnipotent. Ana uwezo wa kila aina. Inamaanisha ukiruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako mshirika, utakuwa kama Mungu. You have power to create. Praise the Lord. And that's why Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 82 verse 6. Amen. Ya kwamba wewe ni Mungu. Isipokuwa unakufa kama binadamu, lakini wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wanadamu walifufua wenzao waliokufa? The answer is yes. Ni nani anafufua peke yake? Si ni Mungu mwenye nguvu za uhai. Mwanadamu aliye na Roho Mtakatifu haombi akifufua. Hizo nguvu ziko ndani yake za kufufua. Haukunisikia? Je, watu hutoa mapepo? Wanatoa na nguvu gani? Roho Mtakatifu anayeishi ndani yao, na hawang'ang'ani. Unaweza kuona watu wengine kwa sababu hawana msingi wa Roho Mtakatifu wanapiga kelele mpaka asubuhi, toka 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 toka, unaitwa nani? Naitwa Mutua, toka Mutua. Na umedanganywa na ibilisi, maana hawezi kusema ukweli. Hakuna ibilisi anaitwa Mutua nani. Wewe unafanya kuharibu majina ya Wakamba. Mwambie wewe, ukisikia anaitwa Mutua jua anaharibia Ngao. Hata nishasikia mwingine anasema naitwa Ngao, akasema ai, huyu huyu hapa mwingine. Hello. Unajua watu wanapenda hiyo story sana. Unaitwa nani? Naitwa Nafula. Unataka nini hapa? Nataka mrenda. Hey! Haleluya. Mpaka ukatafute mrenda kweli umletee Nafula. Si ni usiku. Amen. Amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu ung'ang'ani na Nafula, unamwambia shut up and get out. Tunataka kufanya kazi ya Mungu, si kusikia Nafula hapa. Na akikataa unamchapa kofi. Ala, kwani iko nini?
Unamtia kibao, chwa! Sema, kwani unanipiga? Na mbona ulikuwa unanisumbua? Amekuwa anahubiri neno sasa. Guza jirani mwambie nina roho, sina mchezo. Mwambie ile story, nilikuwa nakula kuku pale, nimejifungia kale ndio kalikuwa kwa ofisi. Alafu kina mama Kamau wanatoa pepo pale. Mama Kamau, nakumbuka huyo mama alikuwa anaitwa Agnes yule Mgiriama. Ali anasema mama Aaron anacheka, anajua hiyo kisa. Sema mimi ni punda. Na huku ninajaribu kula pilau, hailiki punda ikilizwa na mama Kamau. Mama Kamau, usinyamazishe hii punda lako. Sasa punda ameenda ni kuku. Kasema ai, hii pilau nimeiacha ni. Musa jirani mwambie ukiwa na roho pasi kung'ang'ana na kuku. Kuku ni wa kuchinja ule. Sema amina. Sema amina. Nikaweka pilau yangu nikafunika vizuri sije ikaibiwa na makuku. Nikaenda mahali mama amelazwa chini na mama Kamau na wenzake, na wao walikuwa wamefunga macho wako kiroho kweli. Na mimi sikufunga macho hiyo siku, nilikuwa siko kiroho. Nikaenda nikaangalia hapo, unaona hapa? Hii ni njia nzuri ya kutoa pepo. Ukitaka pepo atoke, tumia hii njia. Mapepo wengi huwa wako hapa. Nikamshika mguu polepole, kila mama kama wanioni. Sasa toka, toka tu punda, toka punda. Anasikia tu natayarisha mguu na amuki. Nilikuwa na kiatu kikubwa kama ile ya polisi inaitwa Kabunja. Unajua ile kiatu ya polisi inaitwa Kabunja, ndio nilikuwa nimevaa hiyo siku, maana nimeenda kuhubiri mbali. Nikaweka mguu vizuri karibu na simiti. Alafu nikafanya mnanitoa pepo hapo, mnanivuta mguu. Mama Agnes, rudi kanisani. Sawa sasa, akarudi bila punda, bila kuku. Mwambie jirani akaenda akaendelea kula pilau. Nikaendelea kula pilau bila masumbufu. Sitaki mchezo wa mapunda ndani ya kanisa. Sema amen. Sema amina. Yaani pilau ya kuku na ipatikane ovyo ovyo, papa kuna punda. Haki hakuna punda leo. Navunja punda mguu. Sema amen. Sema amen. Ukiwa una roho una uwezo wote. Mlisikia? Ukiwa na Roho Mtakatifu una carry the whole world with you. Unaweza inua kila kitu. Unakumbuka huyu jamaa alikuwa anaitwa Samson. Samson. Roho wa Mungu akishuka ndani yake anang'oa ukuta wa kijiji mzima, anabeba peke yake. Hebu fikiri. Ukiwa una roho hakuna usichokiweza. Mwambie jirani hivyo na mwambie na fujo. Mwambie jirani na fujo. Murudie na fujo. Mwambie ukiwa na roho hakuna usichokiweza. Hakuna ukuta mbele zako, hakuna wanaume na wanawake, hakuna mbeha. Bwana 800 wakashikwa. Sijui aliwakimbiza namna gani, akawafunganisha mkia. Roho ana uwezo. Anafanyaje? Anashika kama panya, akawafunganisha mkia, akawasha moto, akawatuma mishambani. Maana una roho unaweza yote. Bwana asifiwe sana. Kinachosumbua kanisa siku hizi ni kwamba hatuna roho. Tungekuwa tushachoma mashamba. Bwana we. Hatunazuiliwa na kaukuta kadogo hivyo na una roho haki. Si ukanyage hapa. Kama hakanyagiki. Haleluya. Sisi hatukuachwa mayatima. Yesu akasema siwaachi kama watoto yatima, bali nitakaa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Praise the Lord. Msemi amina kwa nini? Amsemi amina kwa nini? Hii ahadi ni yako mwanangu. Ndio unakuja kanisani maana kuna kitu hujakiona. And I want to give it to you today. Katika jina la Yesu, chukua haki yako. Inua maukuta, angushia wanaume wenye mang'aa. Inua maukuta, angushia wanawake wanaotaka kuchukua mume wake. Inua maukuta, washa mapimikia ya mambeha. Waende wakichoma mashamba, maana umepewa kulipiza kisasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko shetani. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko mchawi. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko waganga. Sema amina. Sema haleluya.
Andika hiyo barua hataishi. Ukimaliza tu kuandika yours faithfully nimekufuta, atakufa siku hiyo hiyo. Wakasema wewe kwani wewe ni mchawi? Nikasema na simuandike. Simuandike, kwani kuna uongo? Just write it. Na waliogopa hawakuandika mpaka niliresign after 15 years. 15 years nilisema sitaki kazi. Nikaenda kwa sababu they would die. Because I have a super, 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 super God in me. Nobody is supposed to tunya me. Hey, nobody is supposed to tunya me. Oh. Guza jirani, usimwambie jirani wacha kutunywa tunywa. Hatunakosa amani, unakosa amani ya nini? Wewe una Mungu Bwana. Mashetani wanasema haki huyu mtu angejijua angetutesa, lakini hajijui. Nakwambia leo mjijue kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaowaroga leo muende muwaangushe chini. Mchukue nyayo zao mzitupe juu, mseme peeni juu, kifo nimewarusha. Na utakuta mtu juu ya bati. Shida ni kwamba hamjui kilichomo ndani yenu ni kikubwa. Hata huyo shetani amekuja usiku hatukulala. Alikuwa ametoka wapi? Nani alikuja? How do we? We. Yangu kuna Jehova Shammah, Mungu mwenye enzi, anayeweza yote. Hakuna kitu kinaitwa ugonjwa kwa Mungu. Ai, mwambie jirani hakuna kitu kinaitwa ugonjwa kwa Mungu. Hii ugonjwa kwa wanadamu na shetani. Maana shetani ana manufacture magonjwa, Yehova ana manufacture healings. Haleluya. Yesu alimaliza kwenye kitabu cha Isaya 53:5 akasema, nako kupigwa kwako tulipona. Haya, guza jirani mwambie ulipona kitambo. Ambona umwambii wewe tikiza mtu mwambie hiyo kagonjwa ulioko hapo ni haramu. Mtu yote ambao ni mgonjwa hapa ni haramu. Ugonjwa wako ulipona miaka hiyo. Kwa kupigwa kwako tulipona. We are not sick. We are not going to be sick. We cannot be sick because by his stripes we were healed. We are not healed now. We were healed. Hallelujah. Na amani yetu imewekwa katika mabega yako. Alipobeba msalaba, amani ikakuja kwa nyumba yako. Mwambie jirani, wewe kahaba, acha amani iko nyumba hii. Yule ambaye anaiba mume wako ndio ukose amani, mwambie hey, Yesu alilipa na msalaba. Alibeba si kwa sababu ilikuwa haiwezi bebwa na mwingine, alibeba beba ndio tupate amani. Amen. Alibeba hakubeba? Yesu alibeba msalaba hakubeba? Isaya alitabiri kwa mabega yake amani yetu. Praise the Lord. Kwa damu yake msamaha wa dhambi. Hai, sasa shetani atatuwaia wapi? Atatuwaia wapi shetani? Jamani, mbona mnakubali shetani rahisi hivi? Mwambie jirani, shetani huoni ameshindwa wewe? Mwambie jirani, huoni shetani alishindwa kitambo. Alitupa mbao kitambo. We are more than conquerors. In the book of Romans chapter 8, sisi ni zaidi ya washindi. Hallelujah. Mimi nikiona saa nyingine mkishindwa nasikia kulia mpaka nashikwa na homa ambayo sijui imetoka wapi, maana naonea wivu. Simuanguke chini muvingirike, mkiamka mmepona. Simutoe wazimu, muwe wakali. Ongeeni kama mwenda wazimu, because it is your rightful possession. That is where you belong. Why must you be too poor? Why must you be sick? And may the Lord bless you, darling. Praise the Lord. Kwa nini ukae uking'ang'ana? Kwa nini uonewe na wanadamu tu? Kwa nini ukubali hali it dictates the way you must live? No! You possess an omnipresent, omnipotent spirit of Jehovah who has all the power against all humanity, against every spirit, against the nature and the nether world. Nether world ni kule mapepo wanaishi, kunaitwa nether world. The spirit of the Lord is superb. Akienda huko anapiga salute. Na kwa hivyo akikuona, you are carrying the same spirit. Say amen. Say amen. Say hallelujah. Now the third quality of the spirit we are talking about. Hallelujah. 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 Anajua kila kitu. He knows everything. Oh, Bwana jifunue, Bwana nifunulie. Usisumbuke kwamba Mungu akufunulie. Ukiwa na roho unajua. Au kusikia ukasema amina nzuri.
Kuna mambo inakusumbua, nataka kujua. Nani anajua hiyo mambo? Ni Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Hallelujah. He knows everything. Kwa hivyo mshirika akipokea Roho Mtakatifu anapaswa kujua kila kitu. Amen. Si kuna waganga wengine ukifika anakujua, anakutambua. Kwambia wewe ni beti, bendera. Na wewe mko watoto sita. Wewe sio namba 3. Unakuja kufanya nini hapa bendera? Siku nyingine tulienda na Selele kwa mganga. Tulikuwa tumeokoka hivyo hivyo. Kama mwendi nyinyi mjue. Aliniambia twende tukajaribu mganga tuone kama wanasemanga ukweli. Tukamwambia nije na hata turoga, alikuwa anaitwa Shungwaya. Sijui alikuwa Mpokoma ni anajua, lakini alikuwa anaitwa Shungwaya. Hata turoga, akasema mimi acha kuogopa, hawezi kuturoga, twende tu. Tukaenda tukajificha, tukaivaa makabuti, tukaenda kwa Shungwaya. Tukaenda tukaketi. Sasa Selele ndiye aliongea, mimi nilinyamaza. Akapigwa na vituko, ati kwanza anapiga chafya ndio wasije. Pia kali. Na mimi namwangalia tu kwa mbali, maana najua hao watu hiyo chafya unaona imeenda ni pepo limerushwa hilo. Mimi najua nilikuwa ugangani, najua hii maneno. Ukisikia piga chafya kuna pepo limerushwa. Nikaepa. Sasa Selele sijui kama aliepa ama ningojee nikamgonga, lakini ndio hivyo. Guza jirani mwambie kuna mastaili ya kila kitu. Wewe ukitaka mambo mengi nione nikufundishe, maana nilikuwa huko. Fanya kuja tu kuwaona. Haleluya. Haleluya. Shungwaya. Alama. Waungwana mnataka nini? Waungwana. Na ninageuza sauti ni kama ati nimevunjika koo. Waungwana mnataka nini? Waungwana mnataka nini? Sasa akasema, baba, tumekuja kuletwa, tumeletwa hapa na shida. Semeni, semeni, shida yenu, shida yenu. Na ninafunga macho ninatoa kidogo. Sasa akamwambia, ninasumbuliwa na mke wangu, sina amani, ananitesa, hata mimi silali hiyo nyumba. Nikapiga cha wengine, chwa, nikaepa. Guza jirani mwambie akaepa. Lazima ujue kuepa. Kaepa. Nikafungua macho yote nikamwambia, wewe mlongo wewe. Hakuna mtu anaweza anapenda mke wake kama wewe. Wewe ni mlongo wewe. Ondoka wewe. Tukafukuzwa mbio. Kumbe Shungwaya anajua. Sema Shungwaya wanajua. Kwanza kuja anakujua, akwambia hata jina lako, akwambia mambo mengi, si ndio? Si wanatumia ibilisi. Na ibilisi anakujua. Si ndio? Kwa hiyo saa nyingine unaweza kutana na mtu pale akwambia mimi nimeokoka, wewe unaitwa fulani fulani, akujuaze kwamba vile amesema ameokoka ni kweli. Ni uongo. Inaitwa roho ya utambuzi. Na ukizubaa utatoka hapo na mapepo hujawahi kuyaona duniani. Mwakumbuka wale kijakazi walikutanaga na Paulo, si ndio? Alafu anasema wao mabwana ni watumishi wa Mungu na wanaohubiria neno la kuokoka, mwasikizeni. Ungekuwa ni wewe ungesema huyu msichana ana roho ya Mungu. Lakini ni muelewe, warongo duniani ni wengi. Mtu anaweza tembea na Biblia na akutabirie, lakini ana pepo wengi anataka kukuachia. Usiwahi amini mtu usiyemjua, kaa kando. Kisha jirani mwambie kaa chonjo na mtu usiyemfahamu. Kwenye kitabu cha waraka wa Yohana anasema kwamba usiamini kila roho, maana si roho zote za Mungu. Praise the Lord. Muulize jirani, juzi ulikuwa umeenda kwa nabii kufanya nini? Si uniulizie jirani, juzi ulikuwa umeenda kwa nabii kufanya nini? Unajua una pepo ya nabii tayari. Mna matatizo. Mimi najua hapa kuna wajanja kibao, lakini nawaambia kuna kuepa. Alipo Shungwaya nilimwepa vizuri. Chua nikaruka. Chua nikaruka. Akatutambua akatufukuza. Sasa hujui kuepa, si pale ulipatikana na nabii. Amen. Na ndio unaona una amani na unaota ndoto mbaya mbaya. Na sito hiyo pepo, labda utoe kuku wawili nikule. Na pilau juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umepokea Roho wa Mungu, unajua kila kitu. Kuna vitu shetani hajui. Amen. Kuna vitu vingi ibilisi hajui, hata ukampiga wapi hajui hicho. Lakini Roho wa Mungu anajua yote. Ukiwa una Roho Mtakatifu wa Mungu, unajua kila kitu. Haleluya. Praise the Lord. Kwenye kitabu cha Wakorintho anasema kwamba Hakuna ajuaye mafikira wala mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu, naye anaishi ndani yenu. Haleluya! Na kwa hivyo hatutafuti kujua mapenzi ya Mungu. Ukiwa una Roho wa Mungu unajua Mungu anataka nini. Amen. Hauwezi kusema Baba, mapenzi yako yafunue niyaone leo. Hamna, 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 hamna. Unayajua. Unajua kile Mungu anataka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo neno la kujua kila kitu kwa kithiolojia inaitwa omniscience. Omniscience. Sayansi, ile spelling ya science. Omniscience. Anajua mambo yote. Hakuna kitu kinachofichika kwake. Anajua kila kitu. Jamani, si mzuri Roho Mtakatifu? Anaweza yote, yuko kila mahali na anajua yote. Si ni mzuri sana? Kanisa, si ni vizuri tuwe na Roho Mtakatifu? Ndipo mtu akikudanganya unamjua mapema. Ndio nakuta wakati kina Anania walipouza shamba na mke wake Safira, na wakaenda mbele ya mtumishi wa Mungu Petro wapeleke chapaa, walidhania atarukaruka na kusema amen. Aha, haikuwa hivyo. Alikuwa amejawa na Roho wa Mungu. Praise the Lord. Akamuuliza Anania, je, hii ndiyo thamani ya shamba yote? Anania alidhania huyu ni business as usual. With the Spirit of the Lord, see business as usual. It is not so. Amen. Anania akajaribu kumconvince, ndio mtumishi wa Mungu, hiyo ndio thamani ya shamba letu, tumeleta ndio lisaidia wandugu hawa, wengine hawajaoa wapewa, hakutakuwa na pre-wedding tena hapa. Unajua mrongo huwa na maneno mengi, haongeagi machache ndio asijulikane, anafunika na wingi. Na mwambie jirani, ukiniongelesha sana nitajua unanidanganya wewe. Warongo wana maneno mengi sana, mengi sana. Ushaolewa? Ah, mimi sijaolewa, lakini kuna kijana alikuwa ananifungia fungia jicho. Ukisikia hivyo mjua ashaolewa tayari. Lakini ambao hakuolewa anasema bado, ananyamaza tu hivyo. Lakini ambao aliolewa na akaacha. Kuna kijana alikuwa anapita pita hiyo njia na mimi nilikuwa namchukia sana. Anakuwa ananifanyia namfungia, anamwangalia na macho mekundu. Unajua huyu ni mjanja. Ananidanganya. Haleluya. Bwana warongo. Haleluya. Ukiwa una roho Mungu hakuna ujanja mtu wangu. Utapiga picha mara kwambia haya ya kando. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Roho wa Mungu ana uwezo wa kila kitu. Roho wa Mungu anajua kila kitu. Roho wa Mungu anaweza mambo yote. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kanisa, ningalitaka niwashawishi siku ya leo, tutakapokuwa tukiendelea kujifunza mambo mengi kuhusu Roho huu wa Mungu, ningalitaka tukapate kujenga mdahala, tukapate kujenga kutamani sana kwamba huyu Roho wa Mungu akapate kukaa ndani yetu. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Wakati Yesu, wakati wa zamani, wakati wa Musa na manabii, sema Musa na manabii. Nataka nisikie sauti ya watu walio na roho wa Mungu. Sema Musa na manabii. Saa zingine ukisikia hutaki kuongea, ukiambiwa kitu huwa kuna shida ndani yako na lazima uikatae kwa jina la Yesu. Au nakurudia, ukiona kwa mfano pastor sema amen, hutaki kusema amen, hujui kwa nini, there is a problem in you. Lazima uikatae kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo shida inaweza geuka ikawa ugonjwa na ukawa mgonjwa. Inaweza kuwa ni ajali, shetani ameweka roho ya ajali ndio inakukataza kusema amina. Inaweza kuwa ni roho ya kuanguka na shetani anakukataza kusema amina. Kwa hivyo ikatae kwa jina la Yesu. Ikatae kwa fujo kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati wa Musa na manabii, Mungu alitokezea kwao kama Yehova Jire, au akatokezea kwao kama El Shaddai. Sema hivyo. Ama Yehova. Haleluya. Hawakujua Yesu, Musa hakujua Yesu, manabii wote hawakujua Yesu. Praise the Lord. Amen. Wengine zama hizo kina Isaya walisema anaitwa Emmanuel, lakini pia Isaya alizaa mtoto akaitwa Emmanuel. Kwa hivyo walidhania ni mtoto wa Isaya ndio anatajwa hapo, lakini hawakujua Bwana Yesu kwa sababu Mungu alitokezea Amen. Na kwa hivyo alitokezea kwao, hao watu walitokezea kwao kwa hayo majina mawili. Kama hakuitwa El Shaddai, aliitwa Yehova. Majina mengine aliyofuatia baada ya Yehova ni matendo yake. Abrahamu alimuita Yehova Yire, yani Baba Mungu atoaye. Amen. Bwana asifiwe sana. Musa akamuita Yehova Shalom, yani Mungu aliye amani yetu, ya kwamba akiweko kuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya manabii, baada ya kina Musa, kukaja awamu ya pili, kukaja wakati wa mitume. Mwambie jirani, wakati wa mitume. Yehova akajitwaa, akatokezea sawasawa na unabii, akatokezea kwao katika kitabu cha Isaia mlango wa 2, akasema kwamba kutazaliwa mwana naye ataitwa Yesu. Ehe, sema Yesu. Kwa hivyo Mungu akatokezea kwa mitume, si kama Yehova Yire, hakukuja kama Jehova El Shaddai, alikuja kama Yesu. Sema Yesu. Kwa hivyo wakati wa mitume hawakujua Roho Mtakatifu, hawakujua hayo mengine, walimjua Bwana Yesu. Na Biblia inasema kwamba kila mahali alienda alitenda mema. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna mtu aliyethubutu kuenda kwa Yesu akisema anakuja kumwomba Mungu. Alikuja kwa Bwana Yesu maana solo, maana Yesu ndiye alikuwa njia, kweli na uzima. Haleluya. Na akawaambia hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. I am everything. I am the way. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Yesu alipokaribia kwenda. Sema alipokaribia kwenda. Sema alipokaribia kwenda. Anaacha kitu kinaitwa kanisa. Sema kanisa. Wakati wa Yesu kulikuwa mitume. Wakati wa Musa kulikuwa Musa na manabii. Unaelewa? Jehova Jire, El Shaddai aliwatumikia Musa na manabii. Yesu aliwatumikia mitume. Roho Mtakatifu alitumikia kanisa. Ai, ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumikia nani? Kanisa. Sasa kuna matatizo makubwa kanisa, nataka nisaidie kama mtapatikana. Matatizo makubwa ya watu wamechanganyikiwa, hawajui ni muombe Yehova Yire, hao ni muombe Yesu, hao ni muombe Roho, hao niombe wote. Nataka nikaanze kuweka misingi tunapoendelea. Amen. Amen. Mwambie mwenzako, this is a time to know the truth. Haleluya. Ni wakati tunataka tujue ukweli. Ni tufanye nini ndio tuweze kuwa operative, ndio tuweze kuwa na hizo nguvu ambao mitume walisema zitakuwako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu hakuacha ikiwa tupo ati kanisa mtakapokuja juu ya meza nimewawekelea Roho mtachukua. Hapana, aliwaambia mitume kwanza onjeni Roho Mtakatifu ndio mwapatie watu hiyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Praise the Lord. Na Bible inasema kwamba alikuja kwao kama moto. Why kama moto? Maana Mungu ni moto, Yesu ni moto na Roho ni moto, maana ni Mungu mmoja. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Pentekote alishuka kama moto, ndimi za moto zikuwa juu ya kila mmoja. Napenda Roho Mtakatifu maana hana ubaguzi. Zamani za kale wamama walikuwa wanahesabiwa kama watoto. Siku ya Pentekote wamama walijazwa na Roho. Sema amina. Sema amina. Roho Mtakatifu alikuja kuokoa pia wanawake walikuwa wamehesabiwa, wamedhulumiwa, wamekaliwa. Hati mwanamke ukikaanga kitunguu ikiungua unafukuzwa. Ndio Musa alipeana sheria kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukiwa hutaki mke wako akiunguza kitunguu mpatie talaka. Roho alikuja akatoa hiyo, hakuna kupea mke wako talaka. Mwambie mwenzako, wewe mzee, usipatie mke wako talaka kuunguza kitunguu. Roho alitoa hiyo sheria, haiko tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa tumeachiwa Roho Mtakatifu. Amen. Sasa ukitaka kujua maajabu inayofanywa duniani siku ya leo na wale wanaoifanya, waulize mambo ya Roho Mtakatifu wakupatie story. Bwana asifiwe. But nataka niache kwa kusema kila mmoja wetu anahitaji Roho Mtakatifu jamani. Tumechoka kudanganywa na wachawi na waganga. Kumbe sisi ni wakubwa wao. Kumbe sisi ni mabosi na wao wanatutumia hivyo.
Hakuna kurudi kwa mganga, watakuja kwako. Filipo alienda mahali panaitwa Samaria akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Amen. Waliposikia Wasamaria kumekuja jamaa anaitwa Filipo, wakachukua headmaster wao alikuwa anaitwa Bar-Yesu, mchawi wa Samaria, aliogopwa kama Mungu, maana alisemekana hana mwanzo na mwisho, hana mama wala baba, hakuumbwa wala hakuumba. Amen. Alikuwa anaitwa nani? Bar-Yesu. Wakaja naye kwa crusade ya Filipo. Haleluya. Watu walipomwona Filipo wakamhurumia, maana ataoteshewa kidole auawe hapo hapo. Lakini Filipo anahubiri Injili, maana alikuwa amejaa Roho. Roho. Nakwambia ukiwa na roho hakuna cha mchawi, wewe ndio headmaster duniani. Haleluya. Bali Yesu akakanyaga kijijini, akaenda akarusha tunguru ya kwanza. Hata Filipo hataki kuangalia, wewe rusha ya kutosha. Akarusha ya pili, Filipo anaendelea kuhubiri Injili mpaka huyu mzee akasema, huyu mtu anatumia nguvu gani? Hebu nitoe pesa niongezee uchawi wangu. Akaenda akamwambia mzee, ngoja simamisha Injili na kupa pesa niongezee nguvu. Filipo akamwangalia akamwambia, alimwambia, ole wako na pesa zako, potelea mbali. Hapo hapo bali Yesu akapigwa na upofu akaanguka chini, na Filipo akaendelea na Injili. Natamani mchawi anayekuroga apigwe na hizo nguvu. Natamani yule mchawi amekuwekea tunguri apigwe na hizo nguvu kuanzia sasa. Nasema wachawi wanaowaroga kuanzia sasa wakutane na nguvu za Roho Mtakatifu, wakutane na uwezo wa Roho wa Mungu. Wanaoroga kantini yako hata chumvi hainunuliwe, na kuambia leo wakutane na moto wa Roho wa Baba, wakutane na Roho Mtakatifu aliyekutana na Bari Yesu, wakutane na Roho ya Yehova. Wanaoroga watoto wako, wanaoroga biashara, wanaoroga kazi yako, wakutane na Yehova. Inua mikono yako na uinuke, simama mikono yako, mwambie Bwana, nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, mwambie Roho Mtakatifu, Tensonko maisha. Inua mikono yako, chukia kila kitendo Ibilisi anakufanyia kupitia wanaume na wanawake, wachawi wanaosema utaona, hata anajipatia majina, mimi naitwa nini? Hamna lolote, hiyo ni karatasi tupu. Kuna uwezo unaokaa ndani ya mlokole. Sema Bwana, nitumie, nitumie Eloi, nitumie Jehova. Hauhitaji kufunga kwa hili, limo ndani yako mpendwa. Hauhitaji kuombewa hili, limo ndani yako mpendwa. Maana anayeomba na kuamini anasamehewa, na vipawa hivi vinaingia ndani yake. Mwambie Bwana, nitumie, nimechoka kukaliwa.
Yesu, nahitaji roho wako.
Rosheke bakaseko hora makente. Unataka kuolewa, wachawi wamechukua nyayo zako, wamechukua nywele zako, wamechukua kila kitu chako, wamechukua sidiria yako, wanasema utauawa na majipu, utauawa.